Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kukaribisha tena katika channel yetu hii, na katika siku ya leo mtazamaji wangu nimekuandalia tiba ya kuondoa maumivu ya viungo. Hapa ninakusudia viungo vya mwili kama misuli au maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu mbalimbali yaliyo katika mwili ya viungo kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo maumivu yote ya viungo, sasa leo ndo ninakuletea tiba yake. Sasa ni namna gani ya kuweza kutengeneza tiba yako hiyo. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, katika tiba hii tutaonesha tiba namna mbili ya kutengeneza dawa yetu hii hapa. Nitakuonesha namna ya kwanza, kisha nitakuonesha namna ya pili, ili uweze kuona ni njia ipi rahisi kwako ambayo itakufanya wewe utengeneze dawa hii kwa wepesi kabisa. Sasa kwa kwanza tu mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, katika njia ya kwanza tutahitaji vitu vichache kabisa, na vitu vyenyewe naenda kukuelekeza hapa uweze kuvielewa. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu ambacho tutahitaji kuwa nacho katika njia ya kwanza kutengeneza dawa yetu hii, tutahitaji tupate kitu kinafahamika kama halmiti. Kitu kinafahamika kama halmiti. Halmiti hiyo ndio halmiti, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, iangalie vizuri uweze kuielewa ikoje. Inafanana kama chumvi chumvi, hiyo ndio halmiti. Kitu cha pili mtazamaji wangu unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na kitu kingine kinaitwa alkizamda. Alkizamda, na hii ndio alkizamda, inafanana kidogo na halmiti, lakini tofauti yake yenyewe inakuwa ni mabonge mabonge makubwa zaidi kuliko halmiti. Lakini vile vile harufu ya hii alkizamda inatofautiana na harufu ya halmiti. Alkizamda, harufu ya halmiti inanukia kama vile pipi kifua. Kama unaifahamu pipi kifua, basi harufu ya pipi kifua inafanana sana na harufu ya halmiti, lakini alkizamda yenyewe kidogo inakuwa tofauti. Kitu kingine mtazamaji wangu unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe na kitunguu swaumu. Uwe na kitunguu swaumu kimoja, na hiki ndio kitunguu swaumu. Ukiachana na kitunguu swaumu mtazamaji wangu, unatakiwa tena vile vile upate karafuu, na hapa utatakiwa upate karafuu kama tembe za karafuu 4 au 5. Kwa hiyo kwa pamoja vitu hivi ndio vinaweza vikatumika kututengenezea dawa yetu. Na kitu cha mwisho mtazamaji wangu, nilikuwa nimesahau kukwambia kitu cha mwisho, unatakiwa upate mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni, na haya ndio mafuta ya zaituni mtazamaji wangu, au kwa Kiingereza inaitwa olive oil. Inaitwa olive oil. Sasa kwa pamoja vitu hivi ndio vinaweza vikakutengenezea dawa yetu ya kuweza kutibu tatizo la misuli. Vile vile tunaweza tukatibu matatizo ya viungo mbalimbali katika mwili. Sasa twende pamoja uweze kujua sasa ni namna gani ya kuweza kutengeneza dawa yetu hii ili tuweze kujitibia pale tunapokuwa tumepata matatizo ya viungo, lakini vile vile tumepata matatizo ya misuli. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa kukifanya, utachukua mafuta haya ya zaituni. Baada ya kuchukua mafuta haya ya zaituni, utachukua karafuu, na hapa karafuu utachukua tembe 4 au 5 za karafuu hii, utatia katika mafuta haya ya zaituni ndani. Baada ya hapo utachukua kiasi kidogo kabisa, kiasi kidogo ambacho kwa mfano katika kiasi hiki unaweza ukachukua hivi vijimawe 5 mpaka 7 vya hii alkizamda, utatia vile vile katika mafuta yako ya zaituni. Vile vile utakuja katika halmiti. Halmiti kama ukipata tu bonge ili moja la ukubwa huu linatosha kabisa. Kwa hiyo utachukua kiasi hiki vile vile utatia katika mafuta yako ya zaituni. Na baada ya hapo utakuja kuchukua kitunguu swaumu. Hapo utachukua tembe mbili za kitunguu swaumu, utaziponda ponda vizuri. Baada ya kuziponda ponda vizuri, utatia vile vile katika mafuta yako ya olive oil ama mafuta ya zaituni. Hapa utatikisa vizuri. Baada ya hapo utaacha masaa 4 kabla ya kuanza kutumia. Na baada ya kuacha masaa 4, mtazamaji wangu, ndo utaanza sasa kuitumia kwa ajili ya matumizi ya kujichua. Utakuwa unajichua sehemu ambayo ina maumivu Katika viungo vyenye maumivu utakuwa unatumia kujichua, lakini vile vile katika sehemu ambazo kama za misuli, umepata matatizo kidogo ya misuli, umeumia, basi unaweza vile vile ukajichua katika sehemu hizo na ukaona maajabu, kwani itakufanya upone kwa haraka sana. Na ukiwa unaichua kidogo inakuwa ni kali kama vile mtu anayekuwa anatumia salimia au dawa nyingine yoyote ya kuchua ya hospitali. Kwa hiyo na hii vile vile inakuwa ni kali. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuweza kutengeneza dawa hii ya kutibu tatizo la viungo, lakini vile vile matatizo ya misuli. Namna ya pili, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tutahitaji kuwa na vitu vifuatavyo. Tutatakiwa kuwa na mafuta ya kitunguu swaumu. Mafuta ya kitunguu swaumu, haya ndio mafuta ya kitunguu swaumu. Kwa hiyo utatakiwa kununua mafuta ya kitunguu swaumu. Vile vile utatakiwa kupata mafuta ya zeituni. Utatakiwa kupata mafuta ya zeituni, na haya ni mafuta ya zeituni. Jambo la kitu cha tatu, utatakiwa kupata karafuu. Utatakiwa kupata karafuu, na hapa kama ukipata mafuta ya karafuu itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama utakuwa umekosa mafuta ya karafuu, basi unaweza kutumia karafuu kama mimi ambavyo nimeonyesha hapa, lakini wewe ulikuwa unatakiwa kupata mafuta ya karafuu. Baada kupata mafuta ya karafuu, vile vile tunatakiwa tupate vitu vyetu vile kama vya awali ambacho tulikuwa nacho ni alkizamda, kama jinsi ambavyo unavyoiona hapa mtazamaji wangu, hiyo ndio alkizamda. Lakini vile vile tunatakiwa tupate halmiti. Tunatakiwa tupate halmiti. Kwa hiyo vitu hivi kwa pamoja ndio vitaweza tena kututengenezea dawa yetu. Hii ni kwa namna ya pili. Hapa sasa mtazamaji wangu, utakachotakiwa kukifanya, kama utakuwa na mafuta ya aina tatu, kwa minajili ya kwamba utakuwa na mafuta ya zaituni, mafuta ya kitunguu swaumu pamoja na mafuta ya karafuu. Utakachokifanya, utagawanya katika uwiano sawa, ili uweze kuweka sawa, kuchanganya katika uwiano ulio sawa na kuweza kupata chupa moja ya hivi iliyojaa mpaka juu. Kwa hiyo utaweka kiasi sawa ili uweze kulinganisha, uweze kujaza chupa hii moja. Na kama utakuwa na mafuta aina mbili, basi utaweka nusu kwa nusu mafuta ya kitunguu swaumu pamoja na mafuta ya zeituni, utaweka nusu kwa nusu, utachanganya pamoja katika chupa yako ndogo hii. Kisha baada ya hapo utachukua tembe za karafuu vile vile utamix katika mafuta yako. Baada ya hapo utachukua alikizamda na yenyewe vile vile kama nilivyosema awali utaweka kiasi kile kile. Lakini ukiachana na hiyo alikizamda, vile vile utatakiwa kuchukua halmit na yenyewe utaweka kiasi kile kile. Kwa pamoja hivi sasa utatikisa mafuta yako vizuri, na baada ya kutikisa mafuta yako sasa hapo utakuwa umeweza kukamilika kupata tiba yako ya kutibu tatizo la viungo vya misuli. Kwa hiyo hapo utaiweka masaa 4 kama tulivyozungumza katika matibabu ya kwanza pale ambapo nilikuwa nakuelekeza. Kwa hiyo na hii vile vile utaweka masaa 4, na baada ya hapo sasa utakuwa upo tayari kwa kuweza kuanza kutumia dawa hii ya kutibu matatizo ya viungo pamoja na misuli. Sasa mtazamaji wangu, utakavyokuwa unatakiwa kuchua dawa hii, utakuwa unatakiwa kuchua aidha mara 2 au mara 3 kwa siku, na hususani utakapokuwa unachua utakuwa unaisikia ni kali kidogo, kama vile dawa nyingine ambazo ni dawa za kuchua za hospitalini. Na hii mtazamaji wa Perfect Treatment TV inaondoa maumivu ya misuli kwa haraka sana. Vile vile kama kuna sehemu inakuwa ina uvimbe, ukichua dawa hii vile vile ule uvimbe unatoweka kwa haraka sana, kwa sababu dawa hii inaweza kupenya mwilini kwa haraka na kuondoa uvimbe, lakini vile vile inaweza kuondoa maumivu kwa haraka vile vile. Kwa hiyo wewe mtazamaji ambaye umeweza kujifunza kitu hichi, basi na wewe vile vile usiwe mchoyo wa elimu, uweze kuwafundisha na watu wengine Na wao waweze kutengeneza dawa zao ambazo zinaweza zikawasaidia katika kutibu maradhi mbalimbali wanapokuwa nyumbani kwao bila kuhangaika kutafuta dawa sehemu mbalimbali. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, basi ninakusisitiza wewe mtazamaji ambao bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video zetu pale tunapokuwa tumeziweka. Vile vile wewe mtazamaji ambao unaangalia video hizi, basi hakikisha una komenti vile vile na kulike ili tuendelee kuwa pamoja. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema na kwa heri.